Hujambo na karibu. Hii ni Watamu Super Online TV. Ikiwa leo tuko hapa Timboni ambapo vijana wa pikipiki kusema kweli walikatazwa kufanya hii kazi na serikali, ambapo sasa leo tuko hapo tumewatembelea na wako na mengi sana ya kuongea. Mmoja wao tuko naye hapa. Wanakuita nani kaka?
Wananiita Ali Chomela.
Wanakuita Ali Chomela.
Mimi ni mkaaji wa hapa Watamu Timboni, na kazi yangu ni kazi ya tukutuku na bodaboda.
Nazi banda banda.
Kusema kweli, janga hili limetutia hofu sana, kwa sababu inatuumiza. Kama gavana wetu Kingi alitangaza kwamba kufikia kesho tusionekane, tubaki majumbani. Tunakubali gavana na tunaunga mkono hili, lakini kufikia sasa tumekodisha majumba na wale malandlord wa kule kwenye yale majumba wanatuondoa mbio, kwa sababu pia wao nao wanasema wana shida zao.
Unaona dread kama
Tungeomba bwana gavana uwasisitizie kwamba watupe muda, kwa sababu tena hii hakuna makazi, hakuna lolote ambalo inarani saa hii. Na pia jana tulikuwa na shida kidogo, kulikuja polisi na wakashika pikipiki hapa wakaenda nazo polisi, na nasikia kwamba kutoa hiyo pikipiki ni 5,000, na sasa hakuna kazi, na hiyo 5,000 itatoka wapi kweli?
sema ile kweli.
Kwa hivyo tuna kuomba bwana gavana utusaidie kwa hili janga la corona. Tunajua corona iko na iko dunia mzima.
Okay, na kulingana na serikali kama ilivyotangaza kuwa wapangishaji, je, swala hilo mna lipi la kuongea kuhusu hilo?
Swala hilo basi tunaomba pia tusaidiwe, kwa sababu tunaumia, manake wale malandlord wanatupress tutoe pesa, na time na hii hakuna pesa, yani hatujui tufanyeje, na mwenyewe anataka pesa na huwezi mkataza kwa sababu nyumba ni yake na huna idhini yoyote na hapo pahali, kwa sababu yeye ndo ana haki. Kwa hivyo tunaomba bwana gavana atusaidie sana kwa hili janga la hawa malandlord.
Okay, ni sawa sawa. Transport ya bajaji kitulie, unaweza ukasema vipi labda kulingana na wenzako ukawaambia vipi?
Wenzangu, jana tulikuwa na mkutano kidogo, lakini sasa tulipata ile ripoti ya kusema kwamba ikifika Ijumaa sote tuwe tuko kwa nyumba zetu. Hatukatai hilo, tunaliunga mkono, lakini sasa tukibaki kwa majumba na sisi wajua sisi kazi yetu jua kali, nitoke leo nipate chakula cha mchana nikanunue, nitoke tena nitafute, kwa sababu sisi huku tunaenda na season, na tena hii season yenyewe ndio hivyo imekorogeka. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie huu upande wetu pia, kwa sababu tukifungiwa kutokea hiyo muda wote huo tusifanye kazi, basi tutakula nini majumbani? Endapo watatupatia msaada wa chakula, basi hapo tunaweza baki majumbani, lakini wakisema kwamba hakuna kitu tutapata, basi kama sisi maskini tutafanyaje?
Okay, ni kama unavyosikia basi Watamu Super Online TV tunakuletea habari moja kwa moja kutoka hapa Timboni ambapo vijana wa bajaji kweli wanalalamika, wanasema wanabaniwa kidogo kwa upande mwingine. Lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi tukifuatilia zaidi. Tuko na wengine baadhi ambao wataongea pia mwasikie. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Wanaita Athmani Mwanyale.
Kulingana na hii hali ambayo ipo, ambayo ni kauli ya serikali iliwapelekea hiyo habari, je, una lipi la kuongea?
Mi langu la kuongea ndugu yangu, kusema kweli, hii hali inazidi kuwa ngumu sana, kwa sababu hata tangu jana tunateseka, tunafukuzwa mbio na maaskari, hatuna mahali kwa kuingilia nyumbani. Katika mimi tayari kusema kweli, niko na kazi ya pikipiki, niko na mtoto mmoja anasoma, na pia kuna familia yangu pia nyingine nitegemea, kazi yangu ikiwa ni ya pikipiki. Kwa hivyo ningeomba msaada sana serikali ikaweze kusaidia, kama kuna jambo moja la kutusaidia, kama kutupatia chakula na kutuambia tubaki kwa nyumba, okay sawa, tutabaki kwa nyumba. Lakini kama hakuna chakula wanachotoa na kuwa tukaweze kubaki kwa nyumba, sisi itabidi tutajikaza na tutatoka hivyo hivyo kulingana na hii hali. Maana okay ni sawa, kuna gonjwa ni sawa, ni tubaki ndani ya nyumba, lakini je, kuhusu upande wa kula, je, tutafanya nini pamoja na familia zetu?
Okay, nikisema kweli basi swala limebaki lile moja, kwa sababu watu wa pikipiki wanavyosema ni kwamba
Sawa.
Serikali kama serikali wangetoa labda kitu chochote ambacho inaweza fanya hawa vijana waweze kusurvive, ingekuwa ni vizuri. Kwa hivyo wanaomba sana serikali mjaribu kuangalia hilo swala. Karibu sana. Endelea kufuatilia Watamu Super Online TV. Hivyo na bado tunaendelea kama nilivyokuambia kwamba tuko pampa kuletea habari za ukweli, kwa sababu leo tumetoka kwa watu wa pikipiki na sasa tumeingia watu wa matatu. Watu wa matatu kusema ukweli ni kama unavyoona hapo nyuma kazi zimepungua na wako na mengi ambao wanataka kuambia. Kwa hivyo tegea, usikae mbali, utasikia mwenyewe. Wanakuita nani bwana?
Kwa majina wananiita Athman Kasim kutoka Watamu. Hapa ni Timboni stage ambapo hawa unawaona hapa nyuma ni vijana wa sekta ya matatu. Hawa, hii ugonjwa wa corona imewaathiri pakubwa, kwa sababu ikiwa sekta ya matatu ni kama unavyoona hakuna kazi, matatu zote kufikia kesho itakuwa hakuna usafiri wowote ambao unaendelea katika Kilifi County kutoka Malindi kuja Watamu.
Jomba Joma naye njoo hapa na wahojiwe.
Hasa hawa ni vijana ambao wametegemewa, wako na family zao kwa manyumba, wako na nyumba za kukodisha, na ikiwa saa hii wameambiwa kwamba wakae kwa manyumba kwa sababu ya hili janga la corona, hiyo inasemekana inamaanisha kwamba vijana hawa hawatakuwa na uchumi wowote, itakuwa ni wakae kwa nyumba na wanategemewa, hakuna mlo wowote ambao wanaweza kupata kufikia saa hii. Na sasa kama serikali imeamua tukae kwa nyumba, inabidi serikali tujaribu kutuangalia na sisi, hata kama kwa relief tupate kuweka kwa majumba yetu na sisi tutulie. Hakuna asiyeogopa corona, lakini corona isiwe ni sababu ya kwamba sisi tuwe hatuwezi kufanya uchumi. Tuachiwe na sisi tufanye uchumi, angalau tuangalie watoto wetu majumbani.
Na kusema ukweli ni kwamba serikali kama serikali walisema kuwa kuna namba ambao ilikuwa ni watu wa matatu wabebe watu hawa wasizidi watu wanane. Je, mnafuatilia ama inaenda tofauti?
Hiyo watu wanane hiyo inafuatiliwa, lakini sasa kama ni watu wanane kufuatiliwa, mafuta hayajashukishwa bei, watu wabebe wanane kutoka Watamu mpaka Malindi, watu wanane wanaweza kulipa kweli? Mwenye gari apate pesa na wafanyikazi wapate pesa? Hiyo haiwezekani. Itabidi sasa tikiti ipande sasa, na hiyo itakuwa ni kwa wananchi wanaumia, na ikiwa uchumi wenyewe ni mgumu wananchi,
Na pia bei pia ilisemekana isipandishwe.
na bei yenyewe imeambiwa kwamba isipandishwe. Sasa hiyo itawezekana? Hiyo ina maana kwamba magari yaekwe, kazi itakuwa haiendelei, na sisi vijana kama vijana tutakuwa tunaumia.
Ni kama unavyosikia kwamba watu wa matatu pia wanalalamika sana. Kwa hivyo bado tunafuatilia na wako wengi bado wako na mengi ambao watakwambia. Kwa hivyo tegea, usikae mbali. Ndugu yangu anakuita nani?
Kwa majina najulikana kama Karisadona Kizalia, Timboni State. Sisi vijana tunaongea kwa uchungu kama mnavyoona kwamba sasa hivi uchumi uko chini. Kwa hivyo sisi tungependa mtoe mbinu mbadala, kwa sababu sisi vijana kabla kufanya hivyo baadaye tutakuwa na fujo, wizi hapa mtaani. Kwa hivyo nataka kabla hamjatusimamishia mambo yetu ya makazi, mtoe mbinu mbadala kwamba sisi vijana tutapata hali ya chakula na maisha yataendelea vizuri.
Ni sawa sawa kabisa. Ni kwamba watu wa matatu pia wametoa jambo moja muhimu ambapo wanasema kwamba endapo kutakuwa hakutakuwa na serikali kuangalia hao vijana, na vijana wako wengi bado wanaona na hali kamili ya kulingana na hali ya wizi itaongezeka. Je, kama serikali jaribuni kuangalia hii vijana na hii hali ambayo inaendelea, hali saa hii sio nzuri. Kwa hivyo karibu tuendelee kufuatilia hii maneno ambayo serikali tayari ishaamua na kufikia kesho hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa Online TV basi tukiwa tumeingia paka vijijini, tunajaribu kufuatilia hii hali. Serikali iliamua tayari na bado watu wanaendelea kuumia. Tukiwa hapa tuko na baadhi ya wazee ambao watoto wao ni baadhi ya wale vijana ambao wanafanya kazi na pikipiki. Na kusema kweli vijana wa pikipiki saa hii walikatazwa, wa tukutuku pia wakakatazwa, na magari hususan pia nao waliambiwa kuanzia kesho sheria nao itabana pia kule. Na kwa hivi leo ni kwamba tunataka kupelekea habari ya wazee ambao wao wako na mengi ya kuongea kuhusu vijana, kuhusu hali ambao wanaipitia. Kwa hivyo karibu Watamu Super Online TV usikie mengi zaidi kutoka kwa wazee. Asante. Baba wanakuita nani? Songa.
Barisa Komoro.
Barisa Komoro.
Komoro.
Kulingana na hii hali ya serikali ambayo iliamua na vijana wetu wako nyumbani kwa saa hii, je, nyinyi kama wazee wetu mnaiona vipi?
Kwa kweli hali hii
Songa.
ni hali ambayo kwamba inatutatiza sisi, kwa sababu sisi baadhi ya vijana ambao ni watoto wetu sisi, basi tegemeo lao sana sana ni bajaji. Sasa kiwa njia zimefungwa zote, okay, wanatukinga, lakini kwa upande mwingine huwa tunaumia vile vile. So serikali ikiwezekana iwe na njia mbadala ya kuonyesha kwamba hawa Sisi pia tupate msaada hata kama usaidizi wa chakula. Maanake sasa kama hivi unavyoona sasa, ikiwa kesho itakuwa zaidi na kila kukicha ugonjwa unasemekana unaongezeka kwenda kwenda, sasa itakuwa ni vigumu sana kwamba watu wataishi namna gani. Serikali tuhurumie, serikali tuangalie kulingana na hali vile ilivyo.
Okay, na kulingana na hii hali ambao iko kwa saa hii, serikali waliamua hivyo na vijana wetu wako hapo nyumbani. Je, hao vijana wetu kufikia saa hii kuna jambo lolote ambao wanajihusisha nayo ama saa hii wako nyumbani kwa sababu hali yao ambayo ilikuwa ni njia moja kutafuta ni pikipiki?
Sasa hivi wamekaa tu, hawana jambo lolote wanajihusisha, sababu walipomaliza shule primary na wakaingilia mambo yao ya bajaji mpaka degea, hawana maarifa kazi nyingine isipokuwa hiyo hiyo bajaji peke yake. Sasa wanazidi kuumia watu wale. Okay, serikali inasema kwamba kuwakinga, lakini kukinga kwao vile vile kunatuumiza sisi wengine. Wale wenye kujiweza wanaweza kukaa hata wiki nzima ndani ya nyumba, lakini kwetu sisi ambao kwamba kipato chetu cha kila siku chatokana na watu wa bajaji. Mimi tayari mtoto wangu kwanza ni fundi fundi, sasa yeye yuko nyumbani tangu asubuhi, yuko hapa nyumbani. Naona hiyo hali imeathiri sana. Serikali igeuze.
Ni sawa sawa. Tukiwa basi mmesikia kabisa kutoka kwa baadhi ya wazee kwamba wanasema watoto wao kazi yao ni ile ya pikipiki. Na kusema kweli kazi ya pikipiki sasa hivi ilikatazwa, wazee wanaomba kama kutakotokea njia mbadala ambayo itakuwa inawasaidia wazee wetu pia. Serikali tafadhali mjaribu kuangalia hali, kwa sababu kusema kweli wazee wetu wanateseka, wazee wetu wanaumia. Kwa hivyo usiache kufuatilia Watamu Super Online TV. Niite Samson Mzungu. Asante.